Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika.
Kutokana na habari ambayo inamhusu mgonjwa anayeishi kwa kupumulia mashine inayotumia umeme ambaye habari yake ilitoka katika gazeti la Mwananchi la Septemba 4. Basi siku ya leo Septemba 5, shirika la umeme TANESCO limejitolea kwa kuweza kumpa msaada mgonjwa huyu. Ni meneja mawasiliano kutoka shirika la umeme Tanzania TANESCO Leila Muhaji ambaye ameweza kuzungumzia swala hili akishirikiana na meneja wa mkoa wa Ilala TANESCO. Lakini licha ya hivi wametoa msaada wa shilingi milioni 10 kwa ajili ya matibabu nje ya nchi. Wametoa msaada wa kumfungia luku ya peke yake, lakini pia vile vile umeme wa shilingi 1.5 milioni ambao utaweza kumtosha kwa kipindi cha miezi 6.
Nimefarijika kwamba tumekukuta. Mwenyezi Mungu anaendelea kukusaidia na tunaamini kwamba ataendelea kukupa nguvu na afya, na tunamwomba Mwenyezi Mungu akuponeshe, upone vizuri na madaktari wafanye kazi yao vizuri. Kwa hiyo hilo ni la muhimu. Lakini pia la pili la kusema ni kwamba tumeguswa baada ya kupata taarifa zako za maradhi ambayo yanakusumbua, ingawa kwa kweli bado hatujajua kwa kina, lakini tumeguswa kwa sababu tumeona kwamba ni mwenzetu yuko mahali anaumia na maisha yake kutokana na maradhi. Kama tunavyojua ndani ya nyumba, aidha baba mama wanapopata maradhi, basi watoto, nyumba nzima inakuwa kama na yenyewe iko kwenye kuuguza. Kwa hiyo tunajua kuna mambo ambayo yanaweza sasa hivi yasiende kama ilivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo sisi kama TANESCO tumeguswa, na ndio maana tukaamua leo hii tuje hapa ili kwanza tukupe pole na kukuombea kwa Mwenyezi Mungu, lakini la pili tuone sisi kama shirika ambalo linatoa huduma katika jamii, tunazungumzia wateja wetu kila siku, ni kitu gani ambacho tunaweza sisi kama TANESCO tukafanya ili kidogo, hata kama sio kumaliza, basi kupunguza hata kidogo. Kwa hiyo sisi tunataka uendelee kuwa na afya njema. Hatutaki umeme uwe kikwazo. Hatutaki, kwa sababu madaktari wamesema lazima hiyo mashine itumike na inatumia umeme, na sisi tunafanya kazi ya umeme, ya kupeleka umeme, tukaona tusikae kimya. Kwa hiyo basi kitu cha kwanza ambacho tutafanya kama shirika, tutahakikisha kwamba unapata umeme bila kuwaza kwa muda wa miezi 6. Sisi tutatoa thamani ya shilingi 1,500,000 ya umeme, ambayo hiyo meneja wetu wa TANESCO mkoa wa Ilala ataielezea vizuri zaidi kwamba watafanyaje wewe unapata hicho kiasi cha umeme, lakini thamani yake itakuwa ni shilingi 1,500,000. Lakini kitu kingine tunaelewa kwamba unaishi hapa kwenye nyumba ya kupanga na kuna wapangaji wengine. Kwa hiyo tunajua mna mita moja ya umeme, na kama nilivyosoma ni sawa kwenye gazeti ni kwamba kwa sababu mnachangia matumizi pia ya kwako yanakuwa yanaongezeka pia kwa wapangaji wengine.
Naam. Zaidi.
Kwa hiyo tutakachofanya sisi kama TANESCO ambacho meneja hapa wa mkoa atakielezea vizuri ni kwamba tutafanya kitu kinaitwa separation of meters, yani tutatenganisha mita kwa ridhaa ya mwenye nyumba. Tutakachofanya ni kwamba tutaweka mita tofauti ambayo hiyo itakuwa ya kwako tu. Tunaona kwamba hiyo itapunguza kidogo hata ule umeme ambao tumechangia wa shilingi 1,500,000 angalau utakwenda kwa muda, kwa sababu utakuwa ni wewe peke yako unautumia na familia yako.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Kwa hiyo kwa ridhaa ya mwenye nyumba tutafanya hiyo separation ya mita, na wewe tutakuwekea mita yako ambayo itakuwa inajitegemea, na siku ikitokea kwamba unahama hapa, sisi kama TANESCO tuta stop ile mita, tutakatiza matumizi ili isiendelee kutumika, na mwenye nyumba pia na yeye kama haihitaji tusimpe hasara.
Naam. Naam.
Lakini hilo litaelezewa vizuri na meneja wa Ilala. Jambo la tatu ambalo kama shirika ambalo tutalifanya, tunajua kwamba una matibabu, una dawa unatumia ambazo zina gharama, lakini pia utanisaisha, nimesikia kwamba kuna matibabu ambayo unatakiwa uende India.
Ya matibabu inatoka kwa maelezo ya madokta, mapafu yangu yameharibika.
Ndio.
Kwa hiyo walisema siwezi kuishi bila mashine.
Pole.
Wanaambia kama una uwezo basi Unaweza ukaenda nje, ila kama huna uwezo kwa maisha yako ya kawaida, zipo dawa ambazo tumia itakusaidia na hii mashine ndio itakwenda kusogeza. Na nashukuru mpaka jana baada ya kulalamika sana, sababu kwa madokta haje kuniona. Jana nika hospitali, uongozi wa hospitali kanipigia simu, kaniambia kuna dokta wa operation wa mapafu, kwa sababu kuna kibali ambacho niliomba waniandikie, ambacho ndo nataka kuniandikia kwamba ili niweze kama watu watajitokea basi niweze kwenda nje, kwa sababu wenyewe ishathibitishwa. Kwa na dokta mapafu naye atakuja kuniona pale Muhimbili kama kliniki endelea kuniangalia kati napata nani process ya kwenda nje. Kikubwa kwanza nashukuru.
Nilikuwa bado hapo namalizia kwamba tuna msaada wetu mwingine watatu, hata kama hayo matibabu mengine ya kwenda nje ya nchi bado. Tunaamini madaktari wetu wa Tanzania wako vizuri na wanaendelea kuangalia na wamekuangalia mpaka ukiwa katika hali hii.
Nashukuru sana.
Kwa hiyo kazi walioifanya ni kubwa sana na bado unaendelea na matibabu.
Ni kubwa kazi.
Kwa hiyo sisi kama TANESCO tutachangia katika matibabu yako shilingi milioni 10, na hizo shilingi milioni 10 tutachangia ili zisaidie matibabu yako.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Ehe, hizo sio za kununulia umeme wala nini. Hizo ni za kuchangia matibabu yako.
Nashukuru sana.
Kwa hiyo tunategemea kwamba tutaziwasilisha, lakini leo tumeona kwamba tufike ili tukwambie kwamba kama TANESCO tumeguswa vipi.
Ya maisha yangu kitendo cha kuguswa mpaka kufika hapa, wapo wengi wenye matatizo. Naamini serikali inapambana, watu wengi wana shida. Lakini nashukuru kuangalia kilio changu. Ni kweli maisha yangu mimi ni umeme sasa. Umeme unapokatika na mimi kuna mtungi mrefu wa oksijeni ambao nilinunua, nikitoka pale narudi hapa. Kwa hiyo ni kipindi ambacho napitia wakati mgumu sana kwenye maisha yangu. Lakini sitasahau, sitaishukuru serikali hasa Mloganzila Hospital. Kila siku nasema katika moyo wangu, hata kesho nikidondoka, Mloganzila Hospital wamenifanyia kitu kama mtoto wao. Kwanza sio chini ya mwaka mmoja niko hospital. Wamenilea pamoja na mapungufu yapo ya kibinadamu pale unapoumwa, lakini tulifika stage unajua unakaa mpaka unaitwa mwenyekiti hospitali. Yaani kwamba alinichukia kama mtoto. Yaani fika stage mimi hata chakula changu kinakaa katika friji yao ya hospitali, wakati kitu hicho hawafanyagi hospitali. Kwa nashukuru uongozi wa hospitali na bado uko pamoja na mimi, na nawashukuru, nashukuru serikali na naomba sio nyinyi tu, mashirika mengine wote wanaposikia waweze kunisaidia. Nashukuru sana TANESCO, uongozi mzima wa TANESCO kusikia kilio changu. Kingine nashukuru sana waandishi wa habari kwa sababu bila hawa mimi kusema kweli hata nyinyi msingefika hapa. Nashukuru alikuja waandishi wa habari wengi, nashukuru support yao, nashukuru kusikia kilio changu. Nashukuru serikali kwa ujumla. Najua rais wangu ana mambo mengi, mkuu wangu ana mambo mengi, lakini naamini makampuni mengine, uongozi watasikia kilio changu. Na hicho ni kikubwa. Kwanza naweza nikasema baada ya Mungu maisha yangu TANESCO ndo ameyabeba. Ninavyokuwa sisemi kwamba serikali wamenipa malazi juu ya malazi, lakini ndo hiki lazima nitumie. Kwa siku mbili naweza kutumia 15,000. Sasa ukiangalia kwa hali yangu ya changamoto, mtungi ukisha mpaka unafika hapa 45,000. Ndio yenyewe imetoka kuleta mtungi. Sasa ukiangalia hali yangu ya kiuchumi, dawa zangu thamani yake ukanunue sio chini ya 100,000. Na natumia dawa ndani ya wiki. Kuna dawa za kupuliza ambazo kidogo zinanipa tete ya kula, napata pumzi, zile natumia wiki moja, zile dawa zinauzwa 25,000. Sio chini ya shilingi 80,000 zile dawa. Kwa nikajikuta katika kinu wapangaji wenzangu, unakuta umeme unapokwisha, sababu unatumia zaidi inabidi ununue.
Wapangaji watano, zaidi ya watano. Kwa hiyo wote mlikuwa mnatumia mita moja, na matumizi kwa kawaida huwa yanatofautiana. Na kwa jinsi nilivyoona hapa kwako, matumizi ya umeme sio makubwa sana. Kwa hiyo naamini tukisha kuwekea mita kwako ya peke yako, basi matumizi yale uliyokuwa unatumia wakati ule yatapungua, kwa sababu utakuwa unatumia peke yako, na yeye matumizi yako nilivyoangalia sio makubwa sana.
Nashukuru sana. Yaani natumia sana mashine na vingine vyote situmia mashine tu.
Mafundi anaweza wakaja kesho.
Kuna mtu anapenda aone familia yake inasambaratika, lakini unapokuwa tena maradhi, mambo mengi yanatokea kwenye maradhi. Watoto wanahitaji kula, wavae, wasome, lakini afika stage nabaki na naweza kwanza nasema kusema mmenipunguzia mzigo mmoja, sababu mzigo ambao unakuwa unafikiria, ambao hata kuna muda nakosa kula, nawaza hivi sasa umeme hapo kisha 40,000, acha hii hela niifiche nisile, nifanye kitu fulani kwa ajili ya umeme. Yaani umeme ulikuwa kama zaidi ya kodi ya nyumba naolipa, maana zaidi ya wake watatu. Lakini familia ipo moja, kuna wakati mgumu, watoto wanajua fika stage watoto unahatanisha na maisha inakuwa imeshika, kuna msaada maisha yao. Lakini fupi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa pumzi kuendelea kujifunza zaidi kwenye ulimwengu huu. Mungu namshukuru kwa pumzi na familia hii.
Basi asante sana.
Subscribe MCL Digital.